Nataka niongee na Ali Kamwe wa huu mtaa. Huyu miongoni mwa wadau wakubwa klabu ya Yanga. Ni jembe hili hapa, bendera ya Yanga mkononi, lakini ana kishungi kwenye kichwa, amevaa kofia fulani ya kinyamwezi sana. Bwana, jina lako nani master? Tuanzie hapa kwanza.
Kwa jina naitwa Daddy Yanga. Yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingefika hapa na bila yeye nyinyi msingefika hapa. Lakini yote kwa yote, siku zote wanakwambia maneno mengi lakini vitendo vinakuwa vidogo.
Sawa.
Nikizungumza hivyo nazungumza kiprofessional, nazungumza kwa kujiamini, nazungumza kwa sababu mimi nina timu bora Afrika.
Napiga tano tena. Ngoja.
Ukizungumzia Yanga unazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Ni timu kubwa, ni timu kongwe. Hao wote wanazungumza, ni maneno tunazungumza, lakini vitendo vinatakiwa kufanyika na vinaendelea kuonekana. Yote kwa yote sawa, wanazungumza kwamba wao walikuwa ni on the best, walikuwa wa kwanza, umeona, sisi tukafuatia, umeelewa, Kiafrika, sawa, hiyo ilikuwepo, umeelewa. Siku zote nakwambia, yani yule ambaye alianza anaangalia ameishia wapi, umeelewa? Umenisikia eh? Lakini kitu kimoja hapa nikwambie kitu kimoja mwandishi. Tukiangalia kiuafrika, tukiangalia kiuhalisia, umeelewa? This is a Yanga brother. Yanga ni timu kubwa. Yanga haiwezi kufanisha timu yote. Sisi tulikuwa tunagonga watu 5-5, tukaja kuwapiga watu 3-3, tukaja kupiga watu 2-2, wakaanza kusema wewe kwa sababu mshaweza kushinda 1-1, uwezo wenu umeishia hapa. Lakini naomba niwe mwazi na niwe mkweli. Hii Yanga brother, Yanga ni timu kubwa. Kuna watu wanatamani kucheza na Yanga. Kuna watu wakikutana na Yanga, kuna watu wakikutana na Yanga wanakuwa na hofu. Umeelewa? Lakini nikizungumzia Yanga, sisi Yanga sio watu wa maneno. Sisi ni watu ambao tunafanya vitendo brother. Umeelewa? Mpaka sasa ukiangalia mimi Simba nimempiga nje ndani. Nimempiga 5, nikaja nikampiga 2, umeelewa?
Na namba 3 tena.
Na ukiangalia mechi ya Jumamosi kivyovyote wenyewe wanasema kuna Ateba.
Namba 5.
Ateba ni nani?
Tunamba 5.
Yanga ukiangalia mpaka mafulbeki wanashinda. Sisi Yanga hatuna mtu ambaye tunamtegemea kusema kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tunamtegemea Mayele. Hapana. Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi ni Yanga sasa hivi imeimprove, Yanga imesogea, Yanga imekuwa sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasio na maneno ya kuongea ongea maneno ambayo hayana maana, pointi ya maana. Umeelewa?
Ushubwada,
Nazungumza kitu kimoja nielewe brother.
Nakuelewa.
Sawa. Tusiwe kama umepika wali alafu ukakosa mboga ukachukua bamia ukaichanganya inakuwa sio chakula kizuri.
utumbo.
Umeelewa? Zungumzia Yanga, unazungumzia kitu maua, unazungumzia kitu nature. Umeelewa? Sisi hatulopoki, sisi tunaongea vitendo na tunafanya vitendo. Mashabiki wa Simba kazi yao kuongea. Ndugu yangu ameongea vitu vingi sana. Kuna baadhi ameongea vinaeleweka, lakini kuna vingine ameongea ili mradi kujifurahisha. Umeelewa?
Amejifurahisha na nini labda? Nini ambalo la kujifurahisha ambalo halina uhalisia?
Yeye anazungumza kwamba eti amevaa jezi kwamba hii walikuwa ubingwa, walichukua ubingwa. Sawa, walichukua ubingwa miaka kadhaa ambayo imepita. Sasa hebu muulize Yanga sasa hivi, Yanga ya Nabi ambayo imepita ya Mayele ilifanya vizuri mpaka shirikisho ilifika mpaka fainali. Umeona? Na Yanga sasa hivi kimataifa iko katika hatua gani na iko kwenye hatua gani? Kwa sababu mimi siwezi kubishana na mtu ambaye yuko shirikisho. Mimi nabishana na mtu ambaye yuko kafu.
Kabingwa,
Mimi akili yangu sasa hivi, umesikia?
kabingwa.
Akili yangu mimi sasa hivi ina focus kimataifa.
Sema bingwa.
Mimi akili yangu si focus kwenye timu ya kwenye kombe la niliu ya NBC.
Sahi.
Mimi mpaka sasa hivi sijacheza mechi kadhaa.
Sahi.
Mimi mpaka sasa hivi nimefunga nje ndani. Mechi ya kwanza nimefunga 5, mechi ya pili nimefunga 2.
Sahi.
Umeelewa? Na bado mechi ya kesho kutwa Jumamosi na uhakika wa kushinda. Yeye amekaa sasa hivi juu juu anamtegemea Ateba. Ateba nani? Brother, mimi Yanga nina kikosi kipana. Nikizungumzia na kikosi kipana mpaka mafulbeki wanashinda. Leo hii Ibrahim Bacca anakuambia mimi nataka niwe stop, nataka niwe stop call. Yaani
Haina shinde yeye.
nataka nichukue mchezaji bora, nataka nichukue kiatu.
Yeye mfungaji bora.
Mpaka sasa hivi na magoli mawili. Muulize Ateba na magoli mangapi? Muulize striker wa Simba. Nisikilize, muulize.
Ana mawili.
Nisikilize. Sasa kama ana magoli mawili ya penalti, moja la penalti, moja la kawaida, huyo Ibrahim Bacca ana magoli mangapi?
Simba
Mawili.
Mawili.
beki wao Simba.
Magoli ya penalti?
Hapana.
Simba beki wao ana goli ngapi?
Magoli si uhakika uwanjani. Magoli si kwenye movie.
Ya kawaida.
Umeelewa?
Simba ana goli ngapi?
Kwa hiyo ifikie wakati tusio tunalopoka, tusikie wakati tuongee kwa vitendo.
Simba ana goli ngapi beki wao? Goli 12. Ana goli ngapi?
Umeelewa brother? Hii ni Yanga.
Magoli
Yanga Siku zote kuna watu wanaiogopa na kuna watu wanaizungumzia Yanga kwa uzuri na kuna watu wanaizungumzia Yanga kwa mabaya.
Mabeki namba 4. Beki namba 4.
Sasa msemaji, tarehe 19 ni mchezo wa kwanza kwa msimu huu wa ligi ambako tayari ukiangalia nafasi Yanga hajatoka sare na mchezo mmoja.
Ana goli kabi.
Ameshinda michezo yote aliyocheza kwenye ligi. Ana kiporo pia. Lakini ukiangalia kwa upande wenzenu na wao ni Simba ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi sana mpaka hatua hii. Lakini na sare moja dhidi ya Coastal Union. Kiufundi ukitizama Simba hii ya sasa hivi ya Fadlu na ile Simba mlioifunga 5-2, unaona mechi itakuwa ya namna gani kwa upande wa Yanga yako?
Tunampa tano tena.
Ndugu yangu upande wa pili amezungumza kitu kimoja, akasema tulitoka sare na draw, tulitoka sare na Coast kwa sababu tumeweka mtego. Unajua brother, ngombe kitu kimoja. Unajua siku zote ukishakuwa msemaji au ukishakuwa labda shabiki, lazima uongee ukweli na uhalisia. Umeelewa?
Namba tano.
Simba alicheza na Coast, alisema kwamba huyu ni mwanangu, tawi langu. Na sisi tunajua kabisa tawi lake. Umeelewa? Nisikize kwa makini ndugu mwandishi.
Mimi nakusikiza uzuri.
Umeelewa? Simba alienda pale kwa ajili ya kupambana. Kama uliangalia game yao mwanzo mwisho, alikuwa na force apate pointi 3 ili mradi ajizatiti akikutana na Yanga ajue kwamba hata nikifungwa au nikitoa draw at least niko katika nafasi nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba eti nimeenda pale kwamba nimeka mtego, nimetoka nao sare, mimi nakataa. Katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw.
Na kushinda.
Umeelewa? Lakini Simba alienda kwa kujizatiti kwamba alisema mimi kivyovyote nitashinda. Baada ya kupata goli mbili alidelay na ile kosa kwamba kumbe niliteleza wapi? Ngoja nifanye kazi. Mwisho wa siku alipata sare. Na katika sare hiyo kama uliona mpaka dakika mwisho kosa alipata nafasi ya kwenda kushinda, yule refa akamaliza mpira. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kwenye muda muda hujaisha bado.
Refa alimaliza mpira kwenye muda uliokuwa umeshafika ama refa alimaliza ya muda ulikuwa hujaisha?
Muda kwenye movie.
Mpira unaishaje?
Umesikia?
Mpira unaisha kwenye mpira si dakika 90.
Nisikilize. Umesikia? Unajua siku zote, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba kutokana na hali jinsi ilivyo, mbeleko imo. Umeelewa? Mbeleko imo. Lakini nikwambie kitu kimoja brother.
Mbele nenda pale.
Brother, mwandishi wa habari, naomba nikwambie kitu kimoja.
Rebecca. Naam.
Naomba nikwambie kitu kimoja uelewe. Sawa, naomba nikwambie kitu kimoja uelewe.
Sawa.
Simba kwa sasa hivi haiko sawa. Ya kwanza.
Moja.
Umeelewa? Pili, Simba kuna baadhi hata mashabiki wao wanalalamika. Umeelewa? Wanalalamika kwa nini wachezaji wanacheza chini ya kiwango?
Mike inakuja kwako.
Nisikilize kwa makini.
Mike inakuja kwako.
Umesikia? Nisikilize kwa makini. Umeelewa? Na ndio maana nikasemaje, sisi mashabiki wa Yanga, sawa, nikiwa labda na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, umeelewa? Sisi hatuna hofu na timu yetu kwa sababu sisi kama nilivyokuambia mwandishi wa habari, naomba uelewe kwa makini. Mimi Simba nimepiga nje ndani, sawa? Na nakuhakikishia mechi ya Jumamosi tarehe 19 Simba mimi namfunga.
Nihakikishie. Tarehe 19. Ndio. Usiongeze neno.
Sawa? Naomba ngoja nimalize.
Usiongeze neno.
Naomba naongea neno.
Unaona kama umesha sehemu umesha.
Nisikilize.
Mimi naomba naongea neno.
Naomba nimalize kitu kimoja. Sawa?
Naomba niongee neno.
Akili yangu mimi sasa hivi ina focus kimataifa. Umeelewa? Nakaribisha.
Yani Simba sio business yenu.
Sio business yangu.
Hamhangaiki nayo kabisa.
Hatuhangaiki nayo.
Babu,
Sawa?
Hai dharau kiburi.
Kwa sababu kama umetoka sare na Coast, umeelewa? Wewe huwezi kunifunga mimi bado niko juu.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Umeelewa? Umetoka sare na Coast. Sawa? Leo kakubeba.
Unamfungaje Yanga?
Unafungaje Yanga?
Refa anamfungaje Yanga timu iliyotoka sare na imetoka sare na Coastal?
Umeelewa? Unafungaje Yanga? Unaifungaje Yanga? Brother, naomba niambie kitu kimoja.
Niambie.
Mimi ni shabiki. Naomba kwanza naomba kitu kimoja nielewe cha kwanza.
Nakulinda sana, nakusikiliza.
Naomba kitu kimoja unielewe. Sawa? Naongea kwa pointi hii moja. Sisi mashabiki wa Yanga, cha kwanza sasa hivi.
Cha kwanza.
Cha kwanza tuna vitu hivi vitatu. Cha kwanza, hatubishani ovyo. Sawa, cha kwanza.
Cha kwanza
Cha pili, ukitaka kubishana mimi nataka nijue unajua kusoma na kuandika?
wewe huyo.
Cha pili, nataka nijue kama ni Mtanzania halisi. Cha tatu, nataka nijue una akili timamu.
umejiandikisha
Nimemaliza.
Mnakagua watu huko kote.
Nakagua watu.
Kwa hiyo ngoja, Vani yeye ni Mtanzania.
Hapa nina wasiwasi kwamba huyu sio Mtanzania kwa sababu nimesikia ametoka
Oya,
kwa heshima.
mpakani huko.
oya utatuharibia chakula, utatumalizia ugali.